Ndugu mtazamaji, mimi ni Frateli Octavian Donald Semembe, frateli wa Jimbo Katoliki Morogoro, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa tatu wa masomo ya teolojia. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, ikiwa ni siku ya Ijumaa katika juma la tatu la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu siku hii ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 32 hadi ya 39, na Injili ni kadiri ya mwinjili Marko sura ya 4 aya 26 hadi ya 34. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, dhamira kuu inayotuongoza katika masomo yetu siku ya leo ni kudumu katika imani katika hali zote. Utume wa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya Injili ya Marko unaanza kihubiri juu ya ufalme wa Mungu. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Katika picha hiyo hiyo, leo katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutufundisha juu ya ufalme wa Mungu kwa mifano miwili. Kwanza, anaofananisha ufalme wa Mungu na mtu aliyemwaga mbegu juu ya ardhi, zikamea na kukua, na mwisho anavuna mazao mengi. Rejea Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 27. Lakini pili, ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua na kuwa kubwa kuliko miti yote ya mboga. Rejea Injili ya Marko sura ya 4 aya 31 hadi ya 32. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha juu ya udogo wa mbegu na mavuno mengi yatakayopatikana wakati wa kuvuna. Kristo anatufundisha juu ya siku za mwisho ambapo Kristo atampatia kila mmoja haki yake kadiri alivyoilinda imani yake na kuliishi neno lake hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, Kristo alivyokuja duniani alihubiri neno la Mungu, watu wakamwamini na wakabatizwa. Neno hili lilipandwa ndani ya mioyo ya watu, na ni katika kulishika neno la Mungu na kuliishi, mavuno yake ni uzima wa milele, yaani kumuona Mungu alivyo. Kristo anawaalika wanafunzi wake kuwafundisha watu wadumu katika imani, kwanza ya kuliamini neno lake, na pili wamwamini Kristo ambaye ndiye neno aliyetumwa na Baba, na kupitia yeye tunamjua Baba aliyemtuma yeye. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 18. Mungu anatualika sote kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Lakini je, ni kwa namna gani tutakuwa watakatifu? Na ni kwa namna gani tutamuona Mungu na kurithi uzima wa milele?
Somo la kwanza la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 32 hadi ya 39 linatuelekeza mbinu ya kuwa takatifu na kurithi ufalme wa Mungu kuwa ni kuenenda kwa ushujaa katika maisha ya Kikristo. Tunaalikwa kustahimili mashindano na adui mwovu Shetani, kuvumilia maumivu mbalimbali yanayotukuta katika imani, kusimama imara katika vishawishi, kuvumilia dhiki na madhulumu mbalimbali. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 33. Kurithi ufalme wa Mungu unatudai kuwasaidia wahitaji, yaani walioko vifungoni, kuwasaidia yatima, wajane na wote wenye uhitaji na dhiki mbalimbali. Rejea waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 27. Tunaalikwa kutenda mema, kuziishi amri za Mungu, kuhubiri neno lake, na zaidi tuungane na mzaburi anayetuambia tumkabidhi Bwana njia zetu zote na kumtumainia. Rejea Zaburi ya 37 aya ya 23. Na mwisho tutapata tuzo kubwa ya uzima wa milele ambao kila mmoja ameahidiwa kuupata. Kinachotakiwa ni utayari wetu. Mpendwa mtazamaji, maisha ya mbinguni tunaanza kuyaishi tukiwa hapa hapa duniani. Tukumbuke kuwa maisha ya hapa duniani yana mwisho wake. Tujiandae sasa kwa kumuona Mungu, kwa kuwapenda jirani zetu, kuwapenda tunaowachukia, kuwasaidia wahitaji, kwani kupitia hao tunamuona Mungu na tunaandaa njia ya kupata tuzo isiyoharibika, yaani uzima wa milele. Wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa wokovu ndio sasa. Nawatakia tafakari njema na tumsifu Yesu Kristo.